Kwa wachezaji, michezo ni kitu muhimu kwao, na huwa wamejitolea kwa akili zote kuwa bora kadri wanavyoweza na kuwa ndani ya upeo na mapungufu yao. Inaweza kuwa katika maisha, fedha na uwezo wao wa asili. Wanamichezo hujiwekea malengo ya juu ya kweli, hujituma kwa mazoezi na kucheza kwa bidii. Wanafanikiwa kwa sababu wanafuata malengo yao na kufurahia michezo yao. Ushiriki wao wa michezo hutajirisha maisha yao, na wanaamini kwamba kile wanachopata ni riba ya thamani ya juhudi wanazoziweka kwenye michezo yao. Katika michezo hasa wa mpira wa miguu, tumekuwa tukiona wachezaji wengi katika ligi zao tofauti tofauti wakiongozana na watoto wao wa kike na wa kiume uwanjani. Ukisikia sentesi hii, kama baba kama mwana, yani like father like son, ikisemwa mara nyingi humaanisha, ingawa si lazima iwe hivyo kwa mara chache. Msemo huu ni wa kweli katika maisha ya Ronaldo Jr. Ukweli ni kwamba ukizungumza juu ya Cristiano Ronaldo, unazungumzia mabao, kama wachambuzi wakubwa wa soka wanavyomuita mchezaji huyu goal scoring machine, yani mashine ya kufunga magoli. Mchezaji huyu mwenye ujuzi mkubwa uwanjani hakika anatajwa kama mchezaji bora zaidi duniani. Msemo huu kama baba kama mtoto unaonekana kama utaendelea na mtoto wake ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 11. Mtoto huyu anaonesha ishara za mwanzoni kabisa mwa kazi yake kwamba anaweza kuja kuwa bora zaidi ya babake. Kufikia sasa, Cristiano Ronaldo Jr. ana mengi ya kusemewa huku akiangaliwa kwa ukaribu na vyombo vya habari vingi duniani. Kwa mfano, watu wengi wakiwemo makocha, wakufunzi, wazazi na kadhalika hutambua ukuu wa talanta au kipaji chochote kile punde tu wanapokiona. Mtoto mwenye talanta anajitofautisha mwenyewe kwa kuwa na uwezo bora wa mwili hasa kimazoezi katika kundi la umri wake. Watoto hawa wenye talanta wana uwezo mkubwa wa kujifunza, wana nguvu ya mazoezi na wanaipenda na kuitumikia ipasavyo talanta walionayo. Watoto wengine wanaonesha talanta za kushangaza katika michezo katika umri mdogo. Kwa nini baadhi yao hupotea wakati wengine wanainuka? Jibu rahisi linaweza kuwa ni bidii na nidhamu ya talanta yako ikiunganisha na juhudi za wazazi, wakufunzi au makocha kuilea na kuiendeleza talanta alionayo mtoto. Ukiwaangalia watoto kama Arat Hossein, Rudolph Blaze Ingram, Ryan Bunida na Ariana Dos Santos, hakika utashangaa na kustaajabu vipaji vya wachezaji hawa watoto ambao pia kwa baadaye wanaweza kuja kuwa na mafanikio makubwa kwenye fani zao. Watoto hawa kwa vipaji vyao wamewashangaza hadi wanamichezo wakubwa duniani kama akina Lionel Messi akiwa amepagawa na kipaji cha mtoto Arat Hossein, Mbappe akishangaza na Rudolph Blaze, huku Neymar Jr. akiahidi makubwa kumsaidia Ariana Dos Santos ambaye anasemwa kuja kuwa mwanasoka mkubwa wa kike duniani. Makala hii ya leo itamzungumzia mtoto mchezaji nguli wa mpira wa miguu duniani Cristiano Ronaldo, ambaye ni mmoja wa wachezaji wadogo chipukizi wakubwa duniani akishikilia nafasi ya pili baada ya Arat Hossein. Kupitia makala hii kwa ufupi utaweza kufahamu: moja, kumfahamu mtoto huyu ambaye kwa sasa anashika vichwa vya habari duniani, na pia utaweza kujua mengi aliyopitia hadi kufika katika ustaa wa juu angalikuwa bado tu ana umri mdogo sana. Mbili, kupitia makala hii utaweza kufahamu baadhi ya rekodi ambazo mtoto huyu amekwisha ziweka, ikiwa ni pamoja na vikombe na tuzo alizokwisha pewa. Ni miaka 12 baada ya kuondoka Manchester United kwenda Real Madrid, Cristiano Ronaldo kwa mara nyingine amerejea tena klabuni hapo na akivutia mashabiki wengi huko Old Trafford. Mtoto wake CR7 Jr amepewa nafasi ya kujiunga pia, na kwa siku kadhaa zilizopita vyombo vya habari vimemripoti Cristiano Ronaldo Jr rasmi kujiunga na akademi ya Manchester United, na picha zilizopigwa hivi karibuni zikimuonesha mtoto huyu akiwa tayari amepigilia jezi yake ya mashetani wekundu akiwa na mtoto wa Nemanja Matic wakijiandaa kwenda mazoezini. CR7 Jr ni nani hasa? Cristiano Ronaldo Jr ndiye mtoto wa kwanza wa nyota wa mpira wa miguu duniani kutoka Ureno, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Jr ama Cristianinho alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2010 huko San Diego katika jimbo la California nchini Marekani. Mtoto huyu tayari ni mcheza mpira wa miguu na amethibitisha kuwa mrithi wa baba yake katika fani hiyo. Mnamo mwaka 2016, Alianza kucheza mpira wa miguu katika klabu ndogo inayoitwa Club de Football Pozuelo de Alarcon huko Madrid, Hispania. Mtoto huyu alijizolea umaarufu baada ya baba yake kurusha picha za mtoto wake katika mitandao ya kijamii akiwa ameshikilia mataji yake mawili ambayo alishinda kwa kufunga mabao kwenye mashindano yaitwayo Pichichi na mashindano ya Copa 2017. Jambo moja la kufurahisha ni kwamba Ronaldo Jr alimwambia baba yake kuwa anahitaji wadogo zake wengine 6 ili kutimiza lengo la ufanano wa chapa ya baba yake CR7, ambayo ni brand kubwa anayoitumia hasa kwenye viatu vyake vya mpira. Na kwa sasa Cristiano Ronaldo ana watoto mapacha wawili, Eva na Mateo, huku mpenzi wake Georgina Rodriguez akimzalia mtoto mwingine wa kike, Alana. Tunaweza kusema Cristiano Ronaldo bado ana safari ndefu ya kutafuta watoto wengine watatu ili kutimiza ombi la mwanaye wa kwanza Ronaldo Jr. Kwa kuzingatia takwimu zake za kushangaza huko Italia, timu pinzani hakika zitakuwa na wakati mgumu kwa mtoto huyo Mreno. Ronaldo Jr tayari anaonyesha sifa za asili za mpira wa miguu alizonazo. Akiwa mtoto wa miaka 11 kwa sasa, anaendelea kuonesha kiwango cha juu. Katika muda wa miaka 5 au 6 ijayo, tunaweza kuwa tunaona CR7 mwingine ikitawala mashindano. Je, Cristiano Jr anaweza kumpiku baba yake na kuwa mwanasoka mzuri hapo mbeleni? Je, ni yapi ya kushangaza mtoto huyu Ronaldo Jr kashayafanya? Ronaldo Jr akiwa na umri wa miaka 9 alipata nafasi ya kujiunga na akademi ya klabu ya Juventus punde tu baba yake alipokubali kusaini mkataba na klabu hiyo akitokea Real Madrid, na kwa kipindi cha muda mfupi klabuni hapo ameipita mbali rekodi ya baba yake maarufu hasa kwenye kuzivamia nyavu za wapinzani. Ronaldo Jr amefunga mabao 58 na kuweka rekodi ya kushangaza katika michezo 28 tu. Kwa kuongezea, ametoa pasi za mwisho, yani assist 18 kwa wachezaji wenzake akikipiga katika klabu yake iitwayo Pulsin Under 9. Na pia Ronaldo Jr alifunga mabao 4 kwa mara yake ya kwanza kwenye mechi yake ya kwanza ya ufunguzi klabuni hapo mnamo Septemba mwaka 2018 kulingana na gazeti la Tuttosport. Na mnamo April alifunga mabao 7 katika kipindi cha kwanza tu dhidi ya CS Maritimo. Februari mwaka 2020, Ronaldo Jr kwa mara ya kwanza alifungua akaunti yake ya Instagram na kwa muda mchache tu akapata karibu wafuasi milioni 1 kwa masaa 24 tu. Hata hivyo alikuja kuifuta muda mfupi baadaye. Unapozungumzia juu ya Ronaldo, huwezi kusema mengi bila kuzungumza juu ya kufunga mabao. Ikiwa Cristiano Ronaldo Jr atavivuka salama vikwazo vya mbeleni, siku moja anaweza kuchukuliwa kama mchezaji mkubwa kuliko babake na pengine kuja kupita mafanikio aliyewahi kuyapata babake katika michezo. Hadi sasa kijana huyu tayari anaandika jina lake katika vitabu vya historia. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia komenti yako na usisahau kusubscribe pamoja na kutembelea blog yetu www.sns.co.tz kwa ajili ya kupata habari pamoja na makala nyingi zaidi.